Na ndio maana nimemwambia chanzo inawezekana yeye anakijua, na ndio maana pia nimesema muulizeni kaka. Kikweli maisha ya kweli sasa hivi hakuna mwanamke ambaye anaweza kawa hata form 4 tu au form 1 asiwahi kufanya mapenzi, lakini nimeshangaa kwa huyu binti, mimi nimekuta kavu, hajawahi fanya chochote kile. Mimi ndo niloanzisha kwa kweli, na ndio maana nakwambia siku mbili ndo nilizo enjoy, siku ambayo nilomvunja na kuamkia asubuhi, na nilijifungia siku ya pili tena kutwa nzima kwa kusherehekea kutimiza mipango yangu. Kakangu mimi napendaga sana kwendaga kwa waganga kuchukua hivi madawa kupata wanawake, kwa sababu mimi kipato sina, kwa nami nijua wanawake wananitunza kama mimi mwenyewe huwezi amini, ndani ya wiki moja niliokuwa naye na hizi siku 9 nilizokuwa naye mpaka leo hii ashatumia na mimi kama 300,000 na themanini nini, ananisaidia vitu vingi japokuwa kwa wiki chache. Haya tena hivi sasa mimi sehemu zangu za siri hamna, nitatamba kwa mwanamke gani? Namwambia kakake nirudishie mume wangu jamani, ama waganga wote waliokuwa wananisaidia jamani, naombeni msaada wenu jamani, mimi nikae sawa tu kwa kweli, maumivu nayopata ni makubwa. Kaka, mwambie huyu kameramani wako anisaidie hata ule ungo, nasikia moto unawaka.
Pole sana. Lete ungo hapo tumsaidie ndugu yetu hapo, anasema moto unawaka.
Nasikia moto kama unawaka, naomba nipepe jamani. Wanaona hadi kiuno kwanza, nataka nivue jamani, nipepe vipi? Naomba nipepe jamani, nipulize.
Ulize mwenzio. Haya bwana, leo tupo na ndugu zetu hapa ambayo tunaona mbele hapa. Hakika mambo ambayo wamepitia ni makubwa sana, ni mazito, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ngumu sana za kimaisha, himradi tu mambo yakawe sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa duniani, na hapa leo tupo maeneo ya huku anakuita Kitunda huku. Sasa hatatuambia vizuri ndugu yetu hapa anampata matatizo, ametupigia simu kwa matatizo ambayo ameyapata. Hatatuambia mwenyewe anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yupo na sisi hapa Fox TV Extra. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote na changamoto hizi kama ambazo tunakutana nazo katika jamii na kipindi chetu, tujue jinsi gani ya kuzitatua na kuwasaidia hawa ndugu zetu. Kaka, habari?
Salama kakangu, kwema.
Pole sana.
Namshukuru Mungu.
Haya, tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, ili watu wajue zaidi jinsi gani ya kutatua hizi changamoto ambazo unazipitia.
Bwana, naitwa Isiaka Juma na watu wengi wamenizoea kwa jina langu maarufu kama Black.
Okay. Pole sana kaka.
Matatizo.
Kaka Isiaka au Black. Sasa tunataka tufahamu hapa ni Kitunda sehemu gani?
Hapa wanapaita Kitunda Machimbo.
Machimbo.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa tunataka tufahamu umeniambia umepitia matatizo, umenipigia simu kwamba tatizo unalopitia hulielewi na hili tatizo unavyoliona ni la kishirikina, kwa sababu we mwenyewe ni mambo ambayo unayafahamu. Umesema kwamba umepitia kwenye mambo mengi na changamoto kubwa sana za kimaisha, na hili unalolipitia sasa hivi huenda ni miongoni mwa yale matatizo ambayo umekutana nayo, au hili ni jipya kwako. Tuambie jinsi ilivyokuwa, na tunaona hapo kuna mdada hatujafahamu vizuri ni nani kwako, unaweza ukatutambulisha pia zaidi tufahamu.
Naweza kusema huyu ndo tatizo mwenyewe wenda.
Huyo mdada, huyo mdada huyo.
Huyu ndo tatizo mwenyewe. Huyu ndiye tatizo mwenyewe nakwambia kakangu. Napata maumivu sana.
Unapata maumivu gani?
Yaani kakangu, naona kama kiuno kinataka kukatika hivi. Naomba umwelezee kidogo basi.
Ah, okay, dada hapo. Haya, dada, naomba utuelezee jinsi ilivyokuwa kwamba
Nasikia aibu jamani, nasikia aibu. Nasikia aibu sana.
Dada, tuelezee unaitwa nani na ilikuwaje? Maki anasema hapa kaka kwamba wewe ndo huenda ikawa ni tatizo lenyewe.
Mimi naitwa Dora. Kiukweli matatizo yametokea ghafla, unajua. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Maana kitu cha ajabu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu. Ila mimi nahisi ni tatizo kuna mtu atakuwa amelifanya na ninamfahamu.
Ongeza sauti kidogo tukusikie.
Hili tatizo limetokea ghafla sana. Yaani mwenyewe limenishtua kwa sababu sijawahi kuliona katika maisha yangu hili tatizo. Ila nahisi kuna mtu atakuwa amefanya, ila namtambua, ila siwezi kumtaja.
Mtaje tu, na ndio maana kukwambia wapigie simu waandishi wa habari, au unaweza kafanya chochote, mimi nikapata msaada. Mimi sio mara ya kwanza kupata matatizo kama haya, lakini tatizo hili ndio mara ya kwanza kupata. Waambie tu huyo mtu ni nani na mimi niweze kusaidika.
Ni kama anaficha hivi.
Mimi sipendi hivyo ninavyoficha, nazidi kuumia, ndugu mtangazaji.
Hebu dada, tueleze vizuri kama mwenzako anafahamu. Na huyu ni nani yako? Yaani tunataka tufahamu kwa nini anasema wewe ndio unafahamu matatizo haya na wewe ndio chanzo. Hebu tuambie wewe ni nani yake na ilikuwaje mpaka ukakutana naye hadi yametokea hayo matatizo.
Yaani mimi kaka, nisikilize kwanza mimi nachokwambia, yaani mpaka kukwambia huyu ndio chanzo, yaani kwamba ni chanzo cha anaweza kukuelezea kipi kilichotokea, kwa kuwa kiukweli huyu mwanamke mimi ni mwanamke ambaye nilimvuta na kutaka kuwa naye kimapenzi, lakini sasa wakati anakuja ndani kwangu mimi alinikuta safi, ila nimekwambia kuelezea, nashindwa kueleza mwenyewe, maana nahisi aibu kakangu, naona aibu kabisa. Mimi siwezi kuongea chochote kuhusu maumbile yangu, siwezi kuongea chochote kuhusu mwili.
Dada, hebu tuelezee vizuri, mgonjwa anapata tabu kuelezea. Hebu tuambie wewe vizuri jinsi ilivyokuwa, na huenda unafahamu tutaanzia wapi na solution itakuwa ni wapi.
Mi huyu ni mpenzi wangu na mapenzi yetu mpaka sasa ni yametimia wiki tu, lakini tatizo ghafla.
Ikiwa wapi leo siku ya 9 bwana, au wiki na siku 9. Leo siku ya 9 kakangu, leo siku ya 9, sio wiki moja. Mimi naumia, ni siku mbili tu nilizo enjoy nazo huyu mwanamke, ila baada ya wiki hiyo, siku hizo mbili nilikuwa sipati burudani kama siku ya kwanza. Cha kwanza nikwambie tu kweli kakangu, samahani, naomba nikie mtu mara moja pata maumivu.
Anyanyuka kwa juu kidogo hivi. Yes. Pole sana Black. Okay.
Angalia nina hizo dawa zangu.
Ah, hizi ni dawa?
Hizo ni dawa zinasaidia saidia kidogo.
Okay. Yaani hizi ni dawa.
Hizo ni dawa, ni kinga, ila kwa sasa naona zimeishiwa nguvu. Huyu ndugu, huyu mtu alionifanyia hiki kitu inawezekana ni mchawi mkubwa sana, kazi ya waganga. Yaani kakangu, kikweli nikwambie ukweli.
Haya, sawa. Black, pole sana. Umesema ni siku 9 na sio wiki, na umeenjoy naye siku 2 tu, lakini matatizo umekutana nayo makubwa sana. Hebu dada, funguka ukweli. Yaani ni kama kuna kitu unatuficha. Jinsi ulivyokutana. Inaonekana ni muda mfupi mmekutana na mmekuwa wapenzi na kuna kitu kama kinajificha, na ndugu yetu hapa anatuambia kwamba wewe ndio unafahamu kila kitu. Chanzo inaonekana ni wewe mpaka anapata matatizo, na tujajua mpaka sasa hivi hajafunguka ni matatizo ya namna ipi.
Okay. Mimi naitwa Dora, kwetu Sumbawanga. Pia ni mwanafunzi wa chuo, nasoma huko UDSM. Huko kwetu yani nilitakiwa niwe mganga. Sasa kwenye uganga nilipewa masharti kwamba nisifanye mapenzi na mwanaume yoyote. Mpaka natimiza miaka 23 sijawahi kufanya mapenzi na mwanaume yoyote, ndio wa kwanza.
Sasa hivi una miaka 23.
Na miaka 23. Sasa ule uganga nikasitaki kabisa. Nikasema bora tu nitoroke niende nikasome, kwa sababu wazazi wangu wana uwezo kidogo, nikawa na sana na mama, nikaenda kusoma UDSM. Kwa hiyo nilikutana naye huyu ni siku chache tu za nyuma, Yaani sijui hata nimekutana naye vipi, yaani nashangaa mwenyewe nimevunja masharti. Mimi nahisi matatizo yao ni nyumbani. Watakuwa washapata taarifa, maana naogopa.
Unahisi nyumbani ni nani yani ambaye amefanya hivyo? Ni baba, babu, nani?
Mimi nahisi ni kakaangu, maana kakaangu ndo alikuwa anashupalia sana hili swala kwamba unatakiwa uwe mganga, unatakiwa uwe mganga. Mimi nilikuwa namkatalia kabisa.
Mwambie kaka karudishia ume wangu bwana. Ongea na kakako vizuri bwana. Mimi napata maumivu ndugu mtangazaji, asichukulia basi nimeumia. Mimi napata shida.
Bwana, hapa tumesikia kwamba huyu ni mwanafunzi wa chuo UDSM na hajui mazingira jinsi gani ulipompatapata, utuelezee na mpaka umemkuta anasema usichana wake hakuwa nao, yupo nao na usichana wake mpaka miaka 23. Labda utuelezee vizuri, wewe ulimkuta hivyo jinsi alivyosema?
Mimi nilishangaa sana, na ndio maana nimemwambia chanzo inawezekana yeye anakijua, na ndio maana pia nimesema muulizeni kaka. Kikweli maisha ya kweli sasa hivi hakuna mwanamke ambaye anaweza kawa hata form 4 tu au form 1 asiwahi kufanya mapenzi, lakini nimeshangaa kwa huyu binti, mimi nimekuta kavu, hajawahi fanya chochote kile. Mimi ndo niloanzisha kwa kweli, na ndio maana nakwambia siku mbili ndo nilizo enjoy, siku ambayo nilomvunja na kuamkia asubuhi, na nilijifungia siku ya pili tena kutwa nzima kwa kusherehekea kutimiza mipango yangu. Kakangu mimi napendaga sana kwendaga kwa waganga kuchukua hivi madawa kupata wanawake, kwa sababu mimi kipato sina, kwa naamini wanawake wananitunza kama mimi mwenyewe siamini. Ndani ya wiki moja niliokuwa naye na hizi siku 9 nilizokuwa naye mpaka leo hii ashatumia na mimi kama 300,000. Nasema nini nini, ananisaidia vitu vingi japokuwa kwa hiki chache. Haya tena hivi sasa mimi sehemu zangu za siri hamna, nitatamba kwa mwanamke gani? Namwambia kakake nirudishie mume wangu jamani, ama waganga wote waliokuwa wananisaidia jamani, naombeni msaada wenu jamani. Mimi nikae sawa tu kwa kweli, maumivu nayopata ni makubwa. Kaka, mwambie huyo kameramani wako anisaidie hata ule ungo, nasikia moto unawaka
Pole sana. Hebu lete ungo hapo tumsaidie ndugu yetu hapo, anasema moto unawaka.
nasikia moto kama unawaka, naomba nipepe jamani. Wanaona hadi kiuno kwanza, nataka nivue jamani, nipepe pepe, naomba nipepe jamani, ulize.
Muulize mwenzio, unaona moto unawaka. Sasa moto unawaka vipi na unasema maumbile hayapo, yamepotea? Huko kupoje poje?
Mwambie huyo alopoteza kaka yake huyo, akwambie mimi naona aibu, yeye ndo naona bwana. Wewe kwanza uko mbali, wewe mwanaume mwenzangu, njoo uone tu, ila usionyeshe kwenye kamera tafadhali. Angalia mwenyewe tu palivyo.
Bwana, hebu mimi ngoja nijishuhudie kabisa kwamba bwana, hebu angalia nino isije kaonekana.
Nakuomba lakini usionyeshe kwenye kamera, nakuomba kakangu, kwenye kamera usionyeshe.
Sawa. Yale mbona madude makubwa sana chini? Ni nini?
Huwezi amini, sehemu zangu za siri, ndio maana nimekwambia nilienjoy ndani ya siku 2 tu, hizo siku 9, ila ndani ya siku 3 ya tatu nikaanza kujiona sehemu yangu ya siri inaanza kupwaya, imeanza kupwaya. Siku ya pili imepwaya, siku ya tatu na naona inazidi kupwaya, siku ya nne inapwaya, siku ya tano inazidi kupwaya, siku ya sita ndo naanza kuona ya makende ndo naongezeka ukubwa, inazidi kurefuka, alafu uume unapungua, haya madude ya chini yanazidi kuwa makubwa.
Jamani, ni kwamba jinsi nilivyoshuhudia kwamba kule jipo limoja, yani hiyo anasema makende ni kwamba limekaa kama limpira tu, kama ni parachichi.
Unaona? Sio parachichi kakangu, parachichi ili dogo, ili ni papai sijui, ili naona kama papai tu, maana ina uzito kama nusu kilo.